Alafu watu wanafiki wewe.
Aha.
Kuna libu lilienda kwa apply kazi ya usemaji Yanga, alafu likala nipeleleza kutaka kujua kana mimi nimeapply, afu limenifuata eti.
Eh. Eh.
Anaanza, kujua Yanga Yanga Yanga. Yanga wabaishaji sana. Nikamwambia kwa nini? Mimi ndo kana apply pale, lakini nimeona ubaishaji wao.
Kwa alikuwa anakushawishi na wewe uache.
Nisiende. Nikamwambia chana nao kabisa. Yaani wewe umeshaenda? Nikamwambia mimi hapana.
Haupo kwenye mahusiano.
Sipo kwenye mahusiano na mwaka mmoja na miezi 6 sasa hivi.
Aya,
Na kuna kijana anaitwa Ally Kamwe. Naomba nitafute, namdai tena nitafute DM. Mimi nilikuwa kuli pale. Beba mizigo pale bandarini pale.
Beba mizigo.
Huwezi kuelewa 12,000, kwa hiyo lipa kodi ya mwaka. Nitazame mimi, utaamini Mungu yupo.
Mtazamaji wa PMTV, karibu sana tuzungumze leo hapa makao makuu ya PMTV. Tumetembelewa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Tunataka kuzungumza naye mengi ambayo hatuyafahamu na mengine ambayo tunafahamu, lakini kutoka kwake tunataka tusikie. Nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. www.pmbet.co.tz. Jisajili hapo uweze kucheza michezo ya kasino, lakini pia kwa mikeka, wazee wa mikeka wa kubashiri, nenda pale PMBet, weka 500 yako uweze kujishindia zawadi nono ikiwemo magari Nissan X-Trail pamoja na Harrier. Naitwa Betha Mswaga, niko na Ali Shabani Kamwe pamoja na Madam Siwema. Jamani.
Mm.
Eh?
Kumbe anaitwa Siwema.
Of course imekuwa siku nzuri sana.
You know, Siwema, Kaina, ni wewe tu.
Kwani kuna ubaya? Kuna ubaya gani?
Huyu akiwa Instagram anajitaga Kaina.
Aha, nikiwa wapi wengine?
Kumbe ni Siwema.
Wote kunijuaje?
Hapa sasa si kazini, inaonekana passport yako nini, sio cheti cha kuzaliwa kipo hapa.
Sasa
Kumbe ni Siwema.
Utavopenda wewe, utavokuja na kupokea.
Kumbe ni Siwema.
Mhm.
Sawa. Ally Kamwe, kwa mara ya kwa
Sitaka nisahau hili jina.
Wallahi Betha umeniponza mimi Betha.
Nitalipromote hili. Jifanyaga Kina, sio Kina, lakini Kaina sijui.
Kaina.
Kwani Ali, subiri.
Yaani hebu niambie connection ya Siwema na Kaina. Yaani sioni K hapo kwenye Siwema.
Mhm.
Si nickname. Si nickname.
Yaani ndio imetoka wapi? Yaani kwenye Siwema ukatohoa tohoa ukapata Kaina.
Labda kuna role model wake anamfuatilia na hilo jina.
Ati ni kweli Siwema?
Mhm. Unapokuja na kupokea Siwema jina langu, Kaina jina langu, ni popote vile naiti.
Ndio hivyo.
Ali lakini. Oh my God.
Okay, Ali.
Unajua majina haya. Kwa mfano mimi jina la Ali nilipewa litokana na babu yetu.
Bado upo kwenye jina.
Alikuwa anaitwa Gali.
Umerithi.
Merithi jina. Yaani kila jina la sababu mzazi anapolitoa.
Mm. Mhm.
Ni sasa hivi tu hii generation ya vijana ambao wamezaliwa miaka ya 90 kuja juu, ambao sasa hivi almost wana kama 30 fulani, ndio majina hao wana Google sana. Mtu anaweza akagoogle au akaangalia movie akamwona sio Maria Clara, yani kwenye mpira. Lakini wale wazee wetu ambao walituzaa sisi sasa, majina yalikuwa na sababu. Yani kila jina lina sababu, yani lina sababu.
Unaitoka babu.
Sasa Siwema.
Ali. Aliyomtamka vizuri, rudia tena. Rudia tena Ali.
Nafikiria yani mpaka tukafikia kwenye Siwema.
Kutoka kwenye Kaina. Au aha.
Yani wakati wa umeshazaliwa pale unalialia pale, baba akakubeba, alafu
Mm.
Yaani maana ya hilo Siwema.
akakuangalia hivi. Mimi mzazi akipata mtoto anamwangalia hivi.
Mm.
Mfano mimi mwanangu baada ya kuzaliwa nilimuinua hivi.
Ehe.
Tunasemaga mtoto ni malaika. Nilimuinua hivi nikazungumza naye kama dakika 5.
Ulimwadhinia mwenyewe?
Mimi na yeye. Sasa tunazungumza mara baba na mtoto unazungumza. Tunasema ni malaika huyo.
Eh.
Hana dhambi, ndio muda angataka anisikilize vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nikamuinua hivi. Nikamuinua kisha jina likawa liko tayari. Nataka nielewe yani Siwema.
Ali kwa hiyo jina la Ali umerithi.
Si jina la Ali Merithi, ni jina la babu yetu.
Sasa mimi nilipinga kurithi jina.
Na ulikataa?
Mm.
Hivyo nilipinga.
Sawa, Ali, tutazungumza hapo baadaye kwenye hilo maana ya jina la Siwema.
Siwema.
Kwa mara ya kwanza nikukaribishe kwenye mic na kamera za PMTV. Karibu sana Ali.
Shukrani sana. Shukrani sana, najisikia raha nimefika PMTV. Of course ni muda mrefu toka nimealikwa hapa na Petro, nimealika Petro hapa. Mambo kidogo yakawa yanaingiliana. Siwema pia Sheikh nialika mara kadhaa mambo yakaingiliana. Wewe pia umeshanialika
Mm.
Mara nyingi tu.
Mambo yakaingiliana. Lakini nafikiri na bondi nzuri Na Bwana Mshindo Mkenge.
Ushawishi.
Ana ushawishi ambao yeye ana maneno yake akiyatumia hayo unajaa kwenye mfumo.
Mpunga.
Kwa alivyonitafuta nikaambia basi inshallah nitafika, na nimefika, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nimefurahi nimefika na mna ofisi nzuri. Sisi ambao tunazunguka zunguka kwenye media tofauti tofauti hivi kufanya fanya interview, mashallah mna ofisi nzuri.
Asante sana.
Na sikuwa najua kama PM pia mko wengi.
Na tuko wengi.
Najua watu wakionaga hizi online TV wanajua ni kama mtu tu na present, lakini kumbe ni ofisi ambayo imekamilika, mna watu wengi, mna studio zenu vizuri.
Kameramani na presenter.
Mashallah kabisa. Hongereni sana.
Asante na watu wengi wa maana.
Hivi Betha,
Watu wa maana.
Nimeona Justa leo hapa muda mrefu kwa nimepotezana
Kuna
mna historia
naye.
Maria.
gani na Justa? Yaani Justa umemjuaje? Yaani una historia ipi naye? Maana sielewi, unajua?
Justa ni shemeji yangu.
Shemeji.
Ni shemeji yangu, yes. Tulikuwa tunataka tutengeneze ushemeji ambao una, afu leo nimwambie exclusive, Justa kuna mtu mmoja nilikuwa nataka nimuoe. Alikuwa rafiki yake.
Ah, okay, ushemeji huo.
Justa akaenda akanisagia kunguni vibaya mno.
Akakuchafua.
Akanichafua. Hivi unajua kama tulikuwa sijui sasa nitamwambia baadaye. Tulienda baadaye na yule dada tukawa sasa, yani mwanzo tukatuanzisha mahusiano, mimi nilikuwa niko very serious kipindi kile.
Ndio.
Nataka nimuoe. Dada sijui kawaje naye kifua hana, akaenda kumwambia Justa.
Justa.
Justa akanisagia kunguni. Yaani yule na nini?
Ilikuwa ni mwaka gani?
2000 sijui na ngapi huko.
Kunguni gani hali? Yaani kwamba ulikuwa na mambo mengi au?
Justa si shemeji yangu, yani alikuwa na date na rafiki yangu mmoja. Kwa sababu za kisheria sitamtaja. Kwa sababu namuhifadhi rafiki yangu mmoja.
Tunauhifadhi.
Kwa matendo ya rafiki yangu Justa akafikiri matendo yangu.
Okay.
Kwa sababu hapa wamekuwa marafiki hawa.
Vile vile.
Jamaa anapomchapa matukio, akajua tuna ule hali yule atakuwa yuko.
Yuko vile vile.
Kwa hiyo akaenda akanisilibia yule mwanamke akawa amenikataa. Lakini baadaye maisha yakaendelea, tukakutana na yule mwanamke tena.
Akakuona.
Akanikubalia sasa mara hii.
Na yeye alikuwa hajaolewa wakati huo.
Hajaolewa. Aliponikubalia sasa katika mapenzi ndo akaanza kunisimulia siku moja. Hivi unajua Justa aisha kuniambia wewe. Kwa hiyo nimemwona Justa leo nimefurahi sana.
Umefurahi.
Jamani, mahusiano ya watu msitoe ushauri.
Nimefurahi. Asitoe ushauri.
Ali hapo hapo kwenye mahusiano, nipo kwenye hiyo mada ya mahusiano hapo.
Unaitaka sana.
Nafuatilia sana interview zako.
Basi sile jambo la tishu lizingatiwe.
Subiri, subiri.
Kwa nini? Jasho litakutoka.
Nataka mada za mahusiano.
Nafuatilia sana interview zako za mahusiano. Unadhani wewe ni kwa nini yani mahusiano yako yanawahi kuvunjika? Yaani unakuwa unaachika achika.
Mahusiano yangu hayawahi kuvunjika. Hamna, mimi nimeachika mara moja tu kwenye maisha yangu.
Toka uanze.
Ni mtu ambaye unaonekana unaumizwa sana kwa maneno yako.
Hamna. Nimeachika mara moja tu. Nimeachika mara moja tu kwenye maisha yangu. Once ambako nilikuwa nimependa kweli. Ndio nilipoachika.
Yaani ulifollow wanasema watoto wa kisasa.
Nilifall. Na hiyo ilikuwa kwenye ndoa.
Ulimoa.
Tayari ilikuwa kwenye ndoa.
Okay.
Kwa hiyo pale mimi mambo mengine yote haya ana shida
Pale ndio uliachika.
Tunapita tu.
tu. Lakini pale kwenye ndoa ndiko na consider pale nilikuwa na mahusiano na tukaachika.
Ali
Kwa hiyo ile na ihesabia. Shida ya watu duniani, shida ya watu wengi duniani hawana ile uthubutu wa kukubali kushindwa. Unajua? Yaani lazima kwenye maisha sometimes ukubali kwamba hapa nimefeli, hii ni failure yangu. Watu kuswallow ile kwamba bana mimi nilifeli, watu wanakuwa wagumu sana. Tofauti yangu na watu wengine ndio hii. Mimi nakubali kwamba nilikuwa defeated wakati fulani. Niliingia kwenye mahusiano, nikanyoshwa, nikatoka.
Ukatoka.
ukatulia.
Sasa watu wanaona kama kitu cha ajabu, lakini ukiwa na tabia ya kuaccept kwamba okay, hapa nimefeli, hapa nimeshindwa, mtu fulani kwa bora kuliko mimi, inakujenga vitu vingi unakuwa unafanya kwa ufasaha. Kwa hiyo mimi yani
Baada ya kutoka hapo ukawa unaumizwa sana.
niumizwe vipi?
Si kwenye mahusiano?
Hamna. Nimeumizwa mara moja tu nimekwambia kwenye maisha yangu.
Mara moja.
Mara moja tu ndo nimeumizwa.
Hivi Betha, unajua nikimwangalia Ali namna ambavyo anaongea kwenye hiyo sekta ya kuumizwa, yaani kuna kitu kama anakikumbuka hivi.
Anaongea kwa hisia.
Sijui ulifanywa nini, lakini ni namna ambayo siku zote tukikusikia unavyoelezea yale ambayo uliyapitia katika huko kuumizwa kwako.
Ameyapitia.
Sijui uliumizwa na nini? Au ndo kitu ambacho kinakufanya uwe na hasira sana ya sasa hivi kutotulia kwenye mahusiano?
Kwani sasa hivi sijatulia?
No, yani kuna sifa nyingi sana watu wanamuelezea Ally Kamwe yule wanaomuona mitandaoni. Yaani wanamdefine tofauti na vile pengine wewe upo.
Hii kazi tunaofanya hii ni kazi ambayo inahusisha public sana. Kwa hiyo lazima na wewe utafute maisha ambayo unawapa watu wakuseme nao. Ndio maana mimi watu wangu wanaonijua kipindi naitwa Ali Shabani. Achia sasa hivi naitwa Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Kipindi naitwa Ali Shabani. Wakikutana wakiwa namuelezea Ali Shabani na wewe unamuelezea Ally Kamwe, ni watu wawili tofauti.
Huku kwenye kazi zetu lazima kidogo uwe una uwezo wa kubabaisha. Sababu Mkenge lazima uwe na uwezo wa kutokea mbele.
Kuna haja hapa ya kumtafuta Mkenge tuambie Ali Shabani ni nani na Ally Kamwe ni nani. Sawa.
Kwa hiyo kuna Ali Shabani ambaye watu wangu wananijua kwamba huyu ndio mwamba, yuko hivi na hivi na hivi na hivi, ambaye sijawahi kumleta public, huyo naishi na wanangu. Lakini public huku kuna vitu vingi, kwa hiyo lazima watu wachukue. Yaani kwa mfano wewe Siwema ukikaa na Betha mkiwa mnamzungumza Ally Kamwe, lazima kuna mahala mtabishana.
Leo
Japokuwa ni Ally Kamwe mmoja. Hasa ndo namna ya kudili na public. Unaichanganya kidogo, unawavuruga vuruga kidogo watu.
Unawavuruga.
huyu ana pointi zake na yule ana pointi zake.
Huyu ana pointi zake, mnaweza mkabishana, kumbe ni mtu mmoja mnamzungumza. Lakini anapozungumzwa Ali Shabani mtu wanangu wote wanaweza kunielezea.
Mmoja huyo huyo.
Lakini sasa hivi si upo kwenye mahusiano Ali?
Sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Haupo kwenye mahusiano?
Sipo kwenye mahusiano na mwaka mmoja na miezi 6 sasa hivi. Sipo kabisa kwenye mahusiano na miezi 6.
We mwaka mmoja unaenda kutoboa miaka miwili.
Na miezi 6.
Nataka tufike 2025 tuhakikishe sisi kama vijana tunamsupport rais wetu Samia. Huwezi kwenda una plani za kuoa nchi inakwenda kwenye uchaguzi.
Kwani mahusiano lazima uoe semaji? Si kuna namna tu ufarijike.
Huwezi kuwa unaanzisha mahusiano wakati nchi inakwenda kwenye uchaguzi. Focus ya vijana inabidi iende kwenye uchaguzi. Vijana wakapige kura, tuchague rais, tukishamchagua rais, tukirudi rais yale ambayo ametuahidi tumpe miaka 3 ayafanye, alafu ndo tuone tunaweza tukaoa. Kwa hiyo kimahesabu hapa nazungumzia 2029 30 inshallah tukijaliwa uhai.
Unaweza vipi kukaa bila mahusiano?
Ali miaka 10 nyuma iliyopita ulikuwa unajiona utakuja kuwa mtu wa mitandao? Yaani wa mitandaoni sana.
Miaka 10,
Tuseme nyuma kabla hujaanza kuingia kwenye media pengine.
ndoto yangu mimi ilikuwa ni kufanya kazi kwenye kiwanda cha movie, filamu.
Hizi Bongo Movie nini?
Yes.
Okay.
Maana mimi nilipomalizaga form 4, cha kwanza kusomea nilisoma mambo ya filmmaking. Nilisoma namna ya kudirect, namna ya script writing na nini.
Chuo moja kwa moja.
Yes, ndio maana ikanisaidia sana. Mimi naona vifaa vyote hivi naweza nikafanya kazi vyote, kwa
Aha.
Vyote.
sababu asili yangu nilianza kusoma filmmaking. Kwa hiyo mimi, yani mimi nikiwa naangalia movie hivi, naangalia movie kuichambua. Ndio shida yangu kubwa na hawa wasanii wa Bongo Movie. Mimi nikiwa naangalia movie, naangalia movie kuichambua. Siangalii movie kishabiki. Naangalia movie kuichambua kwamba okay, hii imeanza vibaya, soundtrack hii itakuwa ikaa hapa na nini. Kwa hiyo kwa asili yangu mimi ni huko. Kwa hiyo kama nilikuwa napenda kitu hiko, maana yake nilikuwa najua tu ipo siku isiyokuwa na jina nitakuwa kwenye vyombo vya habari, nitakuwa kwenye mitandao, kwa sababu ndio kazi ambayo nilikuwa naipenda zamani.
Okay.
Kipi ambacho unaenjoy sana kukifanya Ali? Usemaji, uchambuzi ama uandishi?
Na enjoy vyote na bado sijafanya kazi yangu ya movie. Sasa hivi alhamdulillah, hii nawapa exclusive. Nimerudi tena sasa. Baada ya muda mrefu. Unajua wakati naanza, nilikuwa naanza mdogo mdogo, trust ile hamna kwa watu. Unaandika vitu na unatapeliwa, watu wanakudhulumu vitu vyako.
Ulishawahi kutapeliwa?
Nishatamka mimi hadharani namdai Deogratius Shija.
Ulimwanikia movie?
Kaandika juzi, sijui nimeona yuko TikTok anaandika maneno sio eti mimi namdai tena nimtafute yeye.
Ukamdai live hapa?
Ni Deogratias Shija anaitwa.
Yes, Shija alikuwa movie zake nyingi lazima aende Ulaya afu arudi baada ya miezi ile 3 months later anarudi sasa na suti yake.
Tunamfahamu. Anarudi.
Miezi mitatu.
Nimemwona TikTok Shija, mimi nimezungumza na ni serious, namdai kwa sababu alishanifanyisha kazi ya kunilipa. Mimi nilikuwa na sikuwa napenda kuigiza, mimi sipendi kuigiza. Nilikuwa napenda kuandika.
Kuandika tu story.
Kwa hiyo siku ambayo nampelekea mswada wangu wa movie, yeye alikuwa ana shoot movie yake ya Aisha, Aisha ya jini hiyo.
We.
Siku hiyo katika tunampelekea kukutana naye, sababu tuliunganishwa na mwalimu wetu wa shule, na kukutana naye alikuwa ana shoot scene ya harusi. Harusi nataka watu. Kwa hiyo alivyotuona akaona seti yangu ishakamilika. Sasa watu si ndio wameongezeka, watu tulienda kidogo wengi. Shule sikuwa na kikundi cha uigizaji hivi. Kwa hiyo kuna watu ambao tulienda, wengine wanataka kutest mambo ya uigizaji, wengine kuandika, wengine nini. Kwa hiyo bwana alivyotazama ilikuwa baa moja iko Magomeni Mwananyamala hapa. Akatuchukua wote akatuingiza kwenye set pale. Bwana sasa sikilizeni hapa tupanga hapa.
Kwenye set.
Hapa itakuwa na ndoa kidogo afu nini kabla kidogo mtashangaa ile ha watu hai.
Movie za zamani zile.
Lazima yani tunajua ile kama mtu anataka kumvisha pete afu kama anakataa, kwa kishakataa wageni
Lazima kuna
Watu mnashangaa.
waalikwa sasa huko. Wageni waalikwa ambao mmetoa michango nini?
Aya,
Akanifanyisha.
Okay.
Ile kitu iliniuma sababu haikuwa kwenye dhamira. Yaani mimi sipendi kuigiza. Sasa kwa sababu kashaniambia mtu ambaye naona atanisaidia, nikaenda kukaa nyuma. Ile mpaka leo ipo. Ukiitafuta kwenye kile kipande cha harusi, kuna mtu mmoja amekaa nyuma anataka kufanana na mimi lakini sio mimi.
Tutakuona pale.
Alikuwa na kichwa kikubwa afu kanyoa kipara, alikuwa mtu mmoja hivi nyuma kabisa pale.
Kwa hiyo ulifanya kwa sababu kuna kitu ulitegemea kupata.
Kwa sababu nilikuwa hata connection na yeye, kwa hiyo nikafanya. Connection pia nikaikosa. Kwa hiyo namdai hela yangu.
Shilingi ngapi?
Kwa hiyo ukakosa connection, ukakosa na hela.
Kiasi gani ilikuwa?
Nilikosa connection sababu Shija alikuwa yuko busy kidogo. Of course hiyo siwezi kumsema vibaya, alikuwa yuko busy kazi na kipindi kile alikuwa ndio ana project nyingi. Kwa hiyo ule ubizi wao ukanifanya nikashindwa kumfikia.
Oh.
Lakini namdai hela yangu ya kuigiza. Hichi kitu mimi simsamehi, nishakisema.
Yaani wote mlikuwa hamjalipwa mloenda ama ilikuwa ni peke yako?
Ambao ni kiasi gani?
Sijui sisi ambao tulitoka shule. Sijui kama wenzangu, mimi peke yangu najizungumza.
Si mlivamia Ali?
Sikuvamia, mimi nilienda kwa ajili ya issue, ndio tulipanga appointment, yeye ndio akatoka twende pale.
Uliitwa.
Kwa hiyo ni kweli namdai hela yangu ya kuigiza.
Unamdai kiasi gani iko?
Kiasi ni mimi na yeye sasa tukutane.
Ila zamani kulikuwa hakuna hela nyingi.
Na mshangaa ameenda TikTok eti yuko zake sijui nje huko anarekodi clip anasema nimeona kuna kijana anaitwa Ally Kamwe, naomba nitafute, namdai tena nitafute DM. Siwezi kufanya.
Ali
Anatakiwa anipe hela yangu. Yaani yeye Shija anatakiwa anitafute tumalizane, kwa sababu nilifanya kitu ambacho hakikuwa ni nia yangu.
Akupe hela yako.
Yaani niliforce kwa sababu tu ya connection. Lakini mimi sipendi kuigiza, kwa hiyo inabidi tufanye sasa, nikae na mwanasheria yangu tuangalie sura yangu pale ilivyotumika, namna ambavyo aliniathiri
tunalifanyaje?
Umeshangaa.
kisaikolojia, nilivyoshangaa hewani.
Inagharimu kiasi gani?
Kwa hiyo zile bei zake afu nimtajie. Kwa hiyo tukafanya fanya hizo kazi. Mungu akajalia siku moja nikakutana na Marehemu Kanumba. Siku zake za mwisho mwisho hivi tulikutanaga na yeye, ndo nikawa naamini sasa pale ndio kama nataka. Unajua Kanumba alipataga exposure kufanya kazi nyingi za nje.
Unaanza kutoboa. Ndio.
Kwa hiyo akawa na, yani ile sisi tulikuwa tumekisomea, yeye akawa anakijua. Kwa hiyo tulivyomuonyesha, one of the challenge ilikuwa ni hiyo. Mnachokisomea kwenye film, mkija kukutana na wasanii hawa wa Tanzania kipindi kile sasa, walikuwa hawaelewi. Yaani unawaambia bana hii ni script lakini inabidi tuikae tuiandike hivi iwe kama ina screenplay yake na nini. Mwandishi wa script natakiwa nikutane na cameraman. Mtu anakuona wewe dogo wewe, unaona kuna complication, umeshaandika movie ngapi? Kumbe unasimamia kile ambacho umekiamini.
Umekisomea kabisa.
Umekiamini.
Sasa Kanumba tukutana naye nilipomuelezea akaelewa na yeye akashangaa kwamba sikuwa najua kama kuna Watanzania wanaweza kuandaa vitu kwenye level hii. Kwa hiyo akanipromise pale tutafanya kazi, akanipanipa na kibunda. Kanumba ngawa mtu muungwana kabisa, Mwenyezi Mungu ampumzishe. Sijafanya kazi na akanipa kibunda.
Nakakupa kibunda.
Mtu kaniektisha hajanipa hela yangu mpaka leo.
Kanumba hukuwahi kumdai?
Hatujai kufanya, tulikutana mara ya kwanza Mwananyamala hospitali.
Okay.
Nimetoka zangu Mbagala na kuja pale, nimesimama, nilikuwa nimevaa jezi yangu moja ya Ufaransa.
Na Ufaransa eh?
Na jeans yangu, jezi yangu ya Ufaransa ya blue. One of the famous nguo ambayo mpaka leo niko nayo. Nimehifadhi nyumbani. Nimesimama, akanipigia simu, ndio umevaa jezi ya Ufaransa hapo eh. Asogea na kwenye gari yake, nikaingia siti ya nyuma. Hebu nione kazi zako. Nikaangalia, alikuwa kwenye gari yeye, yupo dada mmoja sio anaitwa nani, nimemsahau. Alikuwa na mwigizaji naye jina lake kitu kama sio Maya, no something kama hicho.
Nani?
Yuko yeye basi. Kaangalia angalia, akaniambia kweli umeandika nani? Nikamwambia mimi huyo. Kweli mimi huyo. Bana sikuwa najua kama Tanzania kuna watu
Wanaandika.
Wanajua vitu kama hivi.
wanajua vitu wana hivi tu tunavyo Nigeria huko nikiendaga wapi ndio watu wana level hizi.
Ndio navikuta.
Dogo sasa bidi nikirudi tutafanya kazi. Kwa akanisabia kibunda kama 300,000 hivi. Akanipa pale.
Kwa kipindi hiko ni hela ndefu.
We.
Sio hela ndefu, 300,000 nilienda kulipa kodi. Nilikuwa nakaa nyumba ya kodi kwa 12,000 chumba chetu Mbagala.
Kodi 12,000.
Hao mtoto huwezi kuelewa. 12,000 kodi wewe unaweza kaamini? Huwezi kuelewa. 12,000 kwa hiyo nilipa kodi ya mwaka. Na siku hiyo yani kalipa kodi ya mwaka sababu tulikuwa tunamsumbua sana baba mwenye nyumba kwenye kulipa. Kwa hiyo siku namlipa hiyo kodi ya mwaka.
Alishangaa.
Sio yeye, yani nilihakikisha mtaa mzima umejua kwamba nimelipa kodi ya mwaka. Unaelewa eh? Kwa hiyo ni mtu mwema, bahati mbaya hatukuweza kukutana tena, kutana na masaibu yake, Mwenyezi Mungu akachukua roho yake. Basi tumtakie heri.
Ali
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaacha.
ukaacha kuigiza kabisa.
Sio kuigiza, nikaacha mambo ya filamu
Yaani yote.
Ya filamu.
kabisa.
Na huko
Umepitia
Nikasema
mbeleni tutegemee labda kutimiza kile ambacho
mengi.
sasa hivi baada ya kuacha nilivyoingia kwenye uandishi, sasa hivi nimekuwa na connection nyingi na wasanii.
ulikianzisha.
Nazungumza nao sana na kila kitu. Na ni msanii wa mwisho ambaye nilizungumza naye sasa serious tunakwenda kufanya kazi ni Jacob Steve. Nazungumza naye
Jacob Steven JB.
JB.
JB, yes, nimwambia wewe kwa sababu wewe ni kolo na kuna kitu nataka nikufanyie ambacho makolo wenzako wote hawezi kukupatia.
Ushabiki umeingiaje sasa hapo?
Kuzungumza naye makolo wote mimi na wewe katika level moja.
Si mnatoka kwenye ulimwengu wa ushabiki Simba na Yanga
Hamna. Ukikutana na kolo huwezi kumbadilishia. Hata mimi baba yangu si shabiki wa Simba, lakini nikikutana naye vile ambavyo namuonaga Mkenge naona ni hivyo hivyo tuna yeye.
Unamwona hivyo hivyo.
Kina Ahmed Ally level moja.
Wote naona ni kundi lao, kapu lao ni moja tu. Yaani kapu yao ni moja, mimi siwezi kuwatenganisha. Kwa hiyo tuna kazi tutakuja kufanya na JB inshallah kabla sijamaliza maisha yangu ya Yanga.
Sema
Mungu ajalie kheri na ile iwe ishatoka.
Inshallah.
Inshallah.
Sema Betha, Ali nilivyomsikiliza pia anaonekana kapitia mambo mengi sana. Umeanzia kwenye kuigiza, umeenda kwenye chuo cha filamu mpaka kwenye uandishi wa habari.
Waandishi wa magazeti, mambo 10 yamesomwa sana na watu wanakaa wazima wanasoma habari ambayo wanaielewa na wanaipenda zaidi. Imekuwaje kutoka kwenye mambo ya uandishi wa filamu mpaka kuingia kwenye uandishi wa habari?
Mpaka kuja kwenye usemaji.
Kipi ulikiona ama nani alikushawishi mpaka ukaingia hapa?
Mungu tu ndugu yangu.
Haki ya Mungu.
Wallahi Mungu tu. Hakuna miujiza yoyote, hakuna ushauri wowote, ni Mungu tu. Wakati ukifika anakufungulia.
Umefika.
Yaani kwa hustle nilizopitia. Unajua mimi sometimes nikaaga hivi, kwa na jiskati nikaa nyumbani hivi, mdogo wangu mmoja akaja kunitembelea, akawa anaelezea yani maisha yake magumu. Kwa akanielezea maisha yake magumu. Maisha magumu yapi? Kwa sasa anaelezea kuna wakati nakaa yani huwezi kuamini bro, yani hata vocha kumpigia mtu sina.
Una
Yaani hiyo ni level ya maisha magumu ambayo kijana wa kisasa
magumu. Anapitia.
Anapitia.
anapitia kwamba anakosa bando yani hata la
Yaani ulimwengu huu wa leo 24.
La kuperuzi.
kuchati na watu yani kosa na maisha niliyopitia mimi ambayo kiukweli sio sifa. Na mimi naambiaga hata rafiki zangu wote ambao karibu na mimi, maisha magumu sio sifa.
Kweli kabisa.
Tukizungumza sana kuhusu maisha magumu sio jambo zuri. Tunatakiwa tuzungumze vile vitu Mungu alivyotujalia, Mungu alivyotubariki, ili tuweze kuwafanya watu wengine wanaishi katika maisha magumu waamini Mungu yupo na kuna siku atawabariki na wao.
Sahihi.
Ndio.
Lakini mimi nikiangalia safari yangu ya kimaisha namuona Mungu tu kwenye kila hatua. Kuna vitu nimefanikiwa kupata mpaka watu wengine wakawa wanashangaa. Kwa mfano, umeona pale Azam, kipindi mimi naajiriwa Azam TV, walikuwa hawana sera ya kuajiri wachambuzi kabisa. Yani mchambuzi ulikuwa unakuja, unalipwa hela yako ya kazi,
Kwa siku
Ya siku basi.
unaondoka. Lakini mimi ndo mchambuzi wa kwanza ambaye niliajiriwa Azam TV kama mchambuzi ambao hawajawahi kufanya. Sasa hiyo sio ujanja, ni Mungu tu anaamua wakati sahihi ufike,
Ni Mungu.
na mambo
Anabariki.
unapata.
yananyoka.
Mimi natoka kwenye mtaani sababu baada ya kuacha kuandika movie, nilipoona mlango wake ni mrefu, watu tu wananitapeli kazi zangu, nikaanza kuandika vitabu hivi, hizi riwaya nini na nini, nikawa nawapa sasa waandishi wakubwa na wao. Of course siwezi kutaja kwa sababu ukiuza unauza haki miliki. Huwezi ukaa saa hizi hapo ukaanza kueleza ile ilikuwa ya kwangu, ilikuwa ya kwangu.
Ilikuwa ya kwangu.
No, ukishampa mtu kazi yako maana yake ni ya kwake.
Okay. Imeenda hiyo.
Lakini shaandika sana hizo. Baadaye ndio ikaja connection sasa ya magazeti. Na yenyewe connection ukiangalia nayo ni Mungu tu, kwa sababu rafiki yangu mmoja anaitwa Ramadhani Masenga. Yaani huyu ndio mtu ambaye mimi hatuwasiliani sana sasa hivi. Sijui kwa nini. Na huyu jamaa hatujawahi kuwa na bondi ile ya urafiki. Angalia maajabu ya Mungu yalivyo. Huyu jamaa hajawahi kuwa rafiki yangu wa karibu, japo ni mtu tunayejuana, tunasalimiana, tunaongea, lakini hajawahi kuwa rafiki yangu wa karibu, yani kwamba eti na shida, ana shida eti tunakimbiliana.
Karibu.
Umeelewa? Hapana. Yeye ni rafiki ambaye kama kuna jambo naweza nikamfuata, lakini itokee, yani kama ni option ya kupanga marafiki, anaweza kuwa wa 10 huko.
Ni mara chache sana.
Na mimi naamini sio wa kwanza, sababu stori zake nyingi nasikia kwa watu, mimi hawezi kuniambia.
Akwambie.
Lakini eti ndo mtu huyu ambaye tulikaa tu by coincidence akaniambia yeye tayari anafanya kazi kwenye magazeti, alikuwa na mambo haya ya kuandika andika mambo ya mahusiano. Sio, akaniambia unajua wewe una kipaji kubwa sana cha kujua mpira wewe. Ukiweza kuandika hivi unatoboa wewe.
Kama utani.
Kama utashika namba hii, akanipa namba sasa ya huyu Hassan Bumbuli. Mpigie huyu, nenda muombe.
Bumbuli ndo mtu wa kwanza aliyekupa namba yako.
Bumbuli ndo mtu wa kwanza alinipokea mimi kwenye magazeti. Mpigie huyu, nenda afu yani yeye yupo na hajaajiriwa, alikuwa anatuma tu kazi zake, anapata hela kidogo kama posho.
Kama posho.
Na akaniambia pale kwenye ile gazeti, hiyo gazeti la Bingwa, kwenye ile gazeti ile mtu wa sports kufanikiwa ni rahisi kuliko sisi kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukashangaa umetoboa kuliko mimi.
Sahihi.
Yaani from nowhere tu akaniambia hivyo, na mimi kweli nikaandika kitu nikapeleka, na mimi nikaajiriwa kabla kama
Haukuidharau.
Kabla.
alivyotabiri yeye, nikaajiriwa na yeye hakuwahi kuajiriwa pale. Mpaka anaondoka hakuwahi kuajiriwa.
Bako.
Lakini mimi niliajiriwa pale, yeye hakuajiriwa. Na ndio ushauri ambao alinipa tu, bwana nenda unaweza kuajiriwa, na kweli ikatokea hivyo.
Hajapata ajira
Kwa hiyo ukirudi nyuma ukifuatilia ni Mungu. Ndio maana mimi nikiwa naongea sana na watu nawaambiege, kama huamini kwenye mbingu na ardhi, huamini sijui kwenye pumzi, huamini kwenye uzima na uhai,
kwenye kesho yako.
nitazame mimi, utaamini Mungu yupo.
Kwa hiyo ina maana wewe ni mfano mzuri zaidi wa nyakati za Mungu.
Yaani ndio nakwambia, yani kama mtu haamini vitu vyote hivi,
Amtazame Ally
Akutazame
tazame tu mimi,
Kamwe.
kama kioo.
ataamini kweli Mungu yupo. Watu wanaonijua nilipotokea mpaka sasa hivi, Mungu yupo.
Ali, mimi nataka kufahamu.
Mimi nishaendaga ngombe story, nishaendaga pale bandari kipindi hicho.
Ehe.
Bandari kavu ama
Bandari
Bandari ile ya kwenda ya Buza ile.
hii?
Buza,
Si bandarini pale.
Bandarini.
bandarini huko kipindi hicho 2010, 2010. Chaenda pale, mimi nilikuwa kuli pale.
Beba mizigo pale bandarini pale.
Unabeba mizigo.
Nilikuwa na mwili mdogo hivi, lakini maisha yalinikomaza.
We.
Unajua una mwili mdogo unakomaa.
Ulianza kuzeeka kwanza.
Unajua unakomaa, kwa hiyo inabidi mishipa iwe na nguvu ili uweze kula. Nilikuwa kuli pale. Siku moja tumeenda pale, kuna container. Maana pale ili mpate hela inabidi muwe wachache. Yaani container likija mkiwa hela inatoka pale inabidi ili muipate. Mfano container moja likishusha vitu labda ni 20,000. Umeelewa?
Kontena moja.
Kwa hiyo inabidi pale mgawane 5,000 5,000 ili muwe wanne.
Na mkiwa sita
Mkiwa sita maana yake hela inapungua ile.
inapungua.
Sijui rate sasa hivi wanangu bandarini watakuwa wanaelewa, lakini kipindi hiko mimi niko pale rate ilikuwa hivyo.
20,000.
Kwa hiyo inabidi mpungue mbakie wachache ili kazi iwe nyingi ili mpate hela nyingi.
Mpate pesa.
Kwa hiyo kwa siku ili upate 15,000 inabidi upige container tatu. Mnakubaliana. Sasa mimi ikatokea tu amenipenda wale wazee, kwa hiyo nikawa nipo kama playmaker, naweza nika play container hili nika play na wana ili bali tu usiku ukifika jioni nipate ka 10,000 kangu.
10,000.
Sababu nilikuwa naonekana mtoto hivi.
We. Na kipindi hicho ulikuwa unaishi wapi?
Naishi Mbagala.
Kwa baba.
Hapana, baba ni historia yake nyingine kabisa.
Ulikuwa ndo umeilipa tayari kodi ya mwaka mzima.
Hapo hapo hiyo story tofauti, hapo niko Mbagala napambana na maisha.
Kwa Mbagala.
Sasa siku moja imekuja container pale. Hapa kuna container ilikuwa inashusha. Mbona hii sukari? Nyie oneni tu utamu wako kwenye chai. Sukari ilikuwa na viroba pale vimekaa container, ndio kwa mvichimbe vishuke chini vile. Alafu hapa kuna container ina mapipa ya lami. Unajua lami, pipa zake za lami. Sasa natakiwa yashuke yale chini yale.
Na ni mlima.
Alafu sasa mwandamizo niko pale chini pale. Tulipiga siku ile container la sukari mpaka imefika mida ya saa 6 hivi. Hivi vidole vimekaa hivi. Yaani unaona vimeko, yaani unachimba unashuka unaweka begani, unaweka begani. Ikifika saa 6 vidole vimekaa hivi, yaani havirudi.
Umekomaa tu upo.
Simeshika sana kwa hiyo vimekaa hivi, havirudi hivi. Vimekaa hivi. Sasa kwa taniana mnasalimiana. Vipi kwa hiyo mnapeana mikono? Mnapeana mikono haishikani.
Mwili wote ulikuwa ganzi.
Ai.
Alafu mnaambiwa mnapumzika kidogo, mna container pale ya lami. Sasa hiyo lami hiyo ni pipa. Hiyo pipa inabidi muizungushe, yani muende kwa muizungushe. Alafu eti hiyo pipa ikizunguka ikikukanyaga bahati mbaya wale jamaa haiwahusu. Kwa hiyo mnaizungusha taratibu pipa. Sasa mikono imekaa hivi, alafu mna kazi ya kwenda kuzungusha pipa ya lami. Kwa hiyo nikiangalia maisha yangu nasemaga bwana Mungu yupo.
Hongera sana
Ulipotoka na sasa ulipo
Mungu yupo.
lakini.
namshukuru sana Mungu.
Kabisa kabisa.
Wakati unapata kazi sasa ya usemaji, Ali, taarifa ulipokeaje na ulikuwa wapi?
Kitu gani?
Usemaji nafasi Yanga walitangaza kwamba Yanga wanataka msemaji na taarifa wakaitoa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ikatakiwa watu apply kwa ajili ya interview. Mimi nimefanya kazi na wasemaji Dismas Ten, nilikuwa kama msaidizi wake. Fanya kazi na Bumbuli, sikuwa msaidizi wake ofisini lakini nilikuwa niko naye karibu, matukio mengi nilikuwa niko naye.
Karibu.
Kwa hiyo ile harufu ya mimi kuwa msemaji wa Yanga ilikuwa niko naye. Lakini nilikuwa nasubiri wakati sahihi.
Sahihi.
Na hata hivi mimi nilikuwa siamini kama huu ndio wakati wangu sahihi. Siku moja nikampigia simu Ali Mayai. Hii sijai kumwambia mtu yote. Nikampigia simu. Nikamwambia bana, hivi ukiniangalia angalia, tunafanya uchambuzi na Ali Azam kipindi hicho. Na watu watusifia Ali na Ali Mayai akichambua combination yao nzuri ya.
Combination na bond vizuri.
Nikamwambia mimi nishauri kama mtu ambaye unajua maisha vizuri. Kwanza mimi ninafaa kuwa mchambuzi kwa muda mrefu, na hii ni career ya muda mrefu unavyoiona ambayo inaweza kubadilishia maisha, au muda umefika mimi kuwa msemaji wa Yanga? Na kama muda umefika kuwa msemaji wa Yanga, unafikiri mimi natosha kwenye hiyo kazi? Kabla mtu yote kuongea naye. Akaniambia bwana, kwenye uchambuzi unachambua vizuri sana, na ndio maana mpaka waheshimiwa wanakuongelea very positive, unachambua kwa sababu ya umri wako, una maarifa ya kujua mpira. Lakini hii sio career. Yaani huwezi ukasema kwamba mimi mchambuzi wa mpira kwenye TV ndio career.
Sahihi.
Akaniambia ukweli kabisa, kila mtu anayekuja hapo Azam ana shughuli yake. Hata mimi nina shughuli yangu, alafu nakuja kuchambua mpira. Alikuwa mkweli kabisa.
Kuchambua mpira.
Yeye pia ameajiriwa serikalini kipindi hicho, lakini anakuja kuchambua mpira.
Anafanya uchambuzi.
Yes, kwa hiyo kila mtu ana shughuli, lakini uchambuzi wewe siamini kama ni career. Yaani siamini kama ni career. Kwa hiyo hichi kitu kama ukiamua nikushauri, nitakushauri nenda kafanye kazi. As long as maarifa yako ya mpira uko nayo, endelea tu kuwa mchambuzi, hakuna shida. Kuhusu usemaji, akasema nafikiri sasa hivi umetosha kwa sababu watu waliokuwa juu ni watu unaofanana nao. Yaani akaniambia wale kina engineer, kina Arafat, direction yao ni watu ambao wewe naona kwa direction yako mnaweza kukaa mkajadiliana. Ni tofauti kwamba mimi nakuwa msemaji alafu kiongozi wa juu wa taasisi ana vision nyingine.
Na hata huwezi kumfikia kama kijana mkazungumza.
Mkazungumza lugha moja.
Umeelewa? Ndio akamwambia nafikiri hii sasa hivi ni sahihi kwa sababu engineer naye ni kijana na yeye anapambana kuweka legacy yake Yanga. Kuna viongozi Yanga walipita, walikuwa mtu anatoka anarudi, anatoka anarudi, ashakuwa na legacy, lakini engineer ndio mpya. Anatafuta kuweka legacy yake. Kwa hiyo na wewe ukienda utaweza kumsaidia sana. Akaniambia apply hii kazi. Basi nika apply kazi. Nika apply.
Bado ulikuwa hujatuma maombi hapo, kipindi naomba ushauri.
Sijatuma hapo, hapo sijatuma. Hapo sasa ndo
Wao umecheka.
kuna watu walienda walitumatuma maombi pale Yanga. Kuna watu walitumatumaga maombi. Sijui niwataje.
Na unawajua?
Tuna
Najua wote walitumatuma maombi Yanga pale ya kuwa wasemaji, hapana siwezi kuwataja.
hebu wataje.
Wewe unanijaza.
Ulikuwa unafanya nao kazi pale pale katika kituo chako cha awali ama
Wengine walikuwa wako pale, wengine walikuwa vituo tofauti tofauti. Alafu watu wanafiki wewe. Kuna limtu lilienda ku apply kazi ya usemaji Yanga, alafu likala nipeleleza kutaka kujua kana mimi nimeapply afu nimenifuata eti. Anaanza, unajua Yanga Yanga Yanga. Yanga wabaishaji sana. Nikamwambia kwa nini? Mimi ndo kana apply pale lakini nimeona ubaishaji wao.
Kwa alikuwa anakushawishi na wewe uache.
Nisiende. Nikamwambia achana nao. Yaani wewe umeshaenda? Nikamwambia mimi hapana.
Mimi mwenyewe sijaenda.
Mimi nimeenda pale mimi nimeondoka. Kesho yake sasa nilivyoenda kwenye interview, nilivyorudi majina haya nilikuwa naambiwa amekuja fulani, amekuja fulani, amekuja fulani. Nikasema Mungu wangu.
Na huyu yupo.
Huyu si alisema yeye hataki ya mambo na kila kitu. Kumbe yupo. Na sasa hivi namuona amekuwa kinara. Sasa hivi?
Uchambuzi huo.
Sasa hivi anakosoa vibaya mno. Kwa sababu nimtumia message. Kaambia bwana msemaji. Haya sasa hivi umekuwa kinara, kujifanya kwamba wewe bingwa wa kuisema sema Yanga. Tungekupa hii kazi na hii kazi ilisema cha kwa hiyo Yanga shida yao ni moja. Yanga upewi ulaji pale kama sio mwanachama. Kwa mimi watu wote walio apply kazi hao ni wanachama wa Yanga na walikuwa na kadi.
Mpaka uwe mwana.
Yaani hiyo ndio mfumo. Yaani wasijikwepe. Huwezi kwenda kwenye interview, cha kwanza, swala la kwanza ni kadi yako ya wanachama, tawi lako, na wana verify kwenye hilo tawi.
Kadi yako ya wanachama.
Pigiwe mwenyekiti au katibu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado ni wanachama hai.
Lazima apigiwe. Taarifa zipo. Lakini nakuta nikamwambia hawa sasa vipi? Lakini ndivyo tuka apply, na kwa sababu ulikuwa ni wakati wangu. Mungu naye akasaidia nikapata hiyo nafasi.
Watu wengi sana tunaona vijana sasa hivi wanashindwa kufikia ndoto zao ama malengo yao, vitu ambavyo wanavitamani. Umezungumzia hapo ulivyotamani kuwa msemaji wa Yanga. Ushauri ni mwingi kama hawa ambao walikuja kukwambia haiwezekani, Yanga wazinguaji. Wanakata sana tamaa vijana. Ali, ushawahi kukata tamaa yani mpaka ukasema basi?
Bas.
Kwenye kazi yangu wasemaje?
Yaani kwenye
Usemaje?
Mihangaiko yako kutafuta maisha tu.
maisha tu, namna ambavyo umepitia vitu vingi kwenye kazi yako, ni kukata tamaa kabisa ukasema
Sasa mimi kitu cha ajabu kuhusu mimi, sijawahi kushindwa kwenye maisha. Mimi nishakata tamaa kwenye mambo ya mahusiano. Lakini maisha sijawahi.
Hujawahi kuikatia tamaa.
Yaani mimi ni mtu ambaye naweza kuishi kwenye pressure hivi. Yaani katokea jambo hivi, hata kwenye level familia wananijua. Mimi na familia inanishirikisha kwenye migogoro. Kwa sababu wanajua mimi ni mtu ambaye naweza kuishi kwenye pressure, alafu nikatoa solution ngumu na tukafanikiwa.
Familia nzima au maugomvi?
Mimi mzee wangu mimi, haki ya Mungu nakwambia, mimi mzee wangu anipigii simu, sijui mdogo wako kafaulu, sijui mdogo wako anataka kunini, hajawahi kunipigia simu. Ila patokee shida, sijui mdogo wako sijui anataka kuolewa hivi na hivi, hatuelewi, analazimisha hivi na hivi na hivi, anajua kabisa hii chuma kikija kitakuja kutoa maamuzi na atayasimamia.
Atayasimamia.
Yaani ndo naamini mimi ni mtu wa nini, sababu ndivyo alivyonilea hivyo, kiugumu ugumu. Kwa hiyo nikifikaga pale mimi, kwa hiyo maisha mimi hajawahi kunipeleka kwenye kukata tamaa. Ila mambo ya mahusiano, ukakutana na mtu mmoja huko, mpuuzi mmoja kavurugwa huko, anakuja anakuletea shida, unakata tamaa na haya mambo. Lakini kwenye maisha mimi never.
Haujawahi kukata tamaa.
Sijawahi.
Vitu ambavyo ulisema unatamani, malengo ambayo ulikuwa unasema unayatamani uyafanye ukiwa Yanga, umeyatimiza kwa asilimia ngapi?
Makazi za Yanga au maisha yangu?
Yanga, kazi za Yanga.
Kazi za Yanga. Kazi za Yanga sasa hivi nafikiri nadaiwa kitu kimoja kikubwa. Kwanza idara yangu ishakuwa idara namba 1. Sio tu Tanzania, yes.
Da habari.
Afrika Mashariki na Kati ni idara namba 1 ya habari. Idara namba 1.
Namba 1.
Hongera sana.
Na unajuaje kama wewe ni namba 1? Sio issue ya numbers, sio issue ya idadi ya watu sijui ambao unaweza kutengeneza content ukapata sijui views wengi. Mimi huwaga si count hiyo kwamba eti nikitengeneza content watu wengi wanaweza kuja kutazama, no. Mimi naweza nikajua mtu amekuwa bora hata kama anafanya kazi KMC, hata anafanya kazi Mashujaa. Mimi sipimi quality ya mtu kwenye idadi ya watu nyuma. Kuna watu wengine wana roho mbaya. Kwa mfano hizi page za Simba na Yanga, unaweza kukuta wamepost kitu 90% wanakuja pale kuangalia mashabiki wa timu nyingine.
Wanakuja kubishana tu pale. Kwa hiyo haiwezi ikapima yani quality ya kazi yako. Sababu mtu unaona post content kali, mtu anakuja kubishana matokeo ya mpira pale kwenye content yako. Ile jana halikuwa goli, basi mjadala unaanza, lakini wewe ulikuwa na maudhui mengine. Kwa hiyo mimi napima kama sisi na mmoja tumefanikiwa kwa namna ambavyo wenzetu katika idara, wenzetu tofauti tofauti, aidha kwa kuja public, kwa kunifata kimya kimya, na kwa kufanya bila kusema yale mazuri ambayo tunayafanya na wao wanaanza kuyafanya.
Wanaanza kuyafanya.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nasema mimi na wenzangu katika idara ya habari ya Yanga tumefanikiwa kuchange hii game mazima. Yaani tumeichange hii game sasa hivi.
Kwa Yanga ndio game changer.
Inazungumzwa. Yes, idara ya habari ya Yanga ndiyo game changer kabisa kwenye mambo ya communication. Ni hizi idara.
Communication. Sawa.
Nyie mashahidi, zamani ilikuwa ni jeshi la mtu, mtu anakaa tu mwenyewe akapiga maneno akamaliza. So far sisi kwa mfano Yanga sasa hivi tuna watu 13. Ni investment imefanyika. Hakujawahi kutokea club ina watu wote wanafanya investment. Sasa hivi watu wengine wameanza kuajiri na wao wanaweka watu pale. Kila mtu anakuwa na jukumu lake, anafanya hivi, anafanya hivi, kutengeneza mianya ya riziki. Mimi ndugu wangu ile huyu nilimtoa sehemu huko, Toa sehemu huko, ana kipaji kikubwa kweli kweli.
Umemtoa wapi tena?
Sana.
Toa sehemu moja huko ile, yani haeleweki. Umeelewa bwana? Toa ile huko Alwata ni yule.
Kipanduka.
Alwata mimi nakwambia mara ya kwanza ananunua gari lake. Gari gani ilikuwa ile? Verosa.
Verosa.
Gari ya kwanza ananunua, kanunua juu ipo Yanga. Gari yake ya kwanza.
Ndio.
Gari ile ilikuwa mbovu. Lakini furaha yake ya kumiliki hata gari bovu ulikuwa unaiona kwenye
Ilikuwa ielezeki.
Na ile furaha ya kupewa iPhone ile.
uso wake. Unaelewa ile furaha, acha yani ile Alwata ni mafanikio yake ambayo aliona kwamba pengine ulikuwa unaiona yani ile furaha.
Hapa nimeweza kubadilika.
Sio tu ni furaha. Sasa hivi kabadilisha gari, ana gari nyingine. Umeelewa? Ameji nikaanza kuwa na gari bovu, kaweza kuishi nalo, katafuta hela, kamiliki gari lingine zuri. Sasa hivi ana gari zuri.
Maisha yanabadilika.
Sasa hivi anaendesha Alwata, anaweza usijue kama ni anapita.
Kamzidi hata mkeni.
Anaweka AC vizuri sasa hivi na nini. Kwa hiyo mimi napima namna ambavyo tumeweza kuchange game.
Kuchange game.
Watu wengi sasa hivi wanafanya kama sisi, na sio Tanzania. Wanakuja vilabu tofauti tofauti sasa hivi kujifunza kwetu sisi.
Tofauti.
Ndio.
Wengi imekuja TP Mazembe na mnaona pia na wao mabadiliko yao ambao wako nayo.
TP Mazembe tuliwaona.
Wamekuja Gor Mahia. Leo tumetoka kupokea ugeni wa FC Leopard na wao wamekuja kujifunza.
Kujifunza.
Bwana, nataka tuone Yanga imebadilikaje ghafla kwenye hii miaka minne, kila kitu kinaenda juu. Nao tumewapokea Zanzibar for Zanzibar, nilienda kuongea na wale maafisa habari wote.
Na tuliona mpaka Zanzibar kule. Tulienda kutoa seminar na maafisa habari.
Kwa mimi inanifanya nipime nione kwamba okay, kuna athari nimeiacha kwenye kazi ninayofanya. Kwa hiyo wana Yanga mimi wanachonidai sasa hivi, niliwaambia kabla sijaondoka Yanga inshallah. Niliwaambia nataka nihakikishe na sisi tunakuwa na TV yetu, tunakuwa na radio yetu.
Ya Yanga.
Yaani mtu akiamka asubuhi 90 na ngapi, 90 na ngapi, Yanga FM.
Yanga FM.
Channel namba ngapi?
Channel namba ngapi? DStv, Azam TV, anakuta Yanga TV anatazama. Hiyo
Okay.
Hayo malengo bado yapo.
ndio deni langu na naendelea kulipambania kuliko, kwa sababu mwanzoni wakati tunataka tufanye, mimi na miaka miwili sasa hivi hapa. Nataka nifanye mwanzoni nilikuwa naona kama ni rahisi, lakini nimegundua kuna cost nyingi, kuna investment kubwa inatakiwa ifanyike.
Nyingi sana.
Na Yanga ni timu ya mpira wa miguu. Priority yake ni timu ishinde. Haya mambo mengine haya yanakuja baadaye. Kwa hiyo one of the assignment ambayo niko nayo kwenye vyanzo nilivyokuwa navyo, nitengeneze mapato mengi ili uongozi uniachie haya mapato niweze kukamilisha hili jambo.
Ndio.
Na so far hizi takwimu haziweki tu hadharani, lakini sidhani kama kuna application nyingine ya mpira ambayo inaingiza hela nyingi compare na application ya Yanga.
Kwa Afrika ama kwa Tanzania?
Kwa Tanzania, Afrika huko mbali. Hapa Tanzania hapa kwenye
Tanzania.
Tanzania vilabu vyote ambavyo okay.
rate yetu ya shilingi zina application. Sidhani kama kuna ambayo. Na tuna changamoto nyingi kwenye application yetu. Sasa bana iko hivi na lakini revenue yetu ukiitazama kwa mwezi, kwa muda fulani ni revenue ya kutisha kuliko. Yaani ni kiwango kikubwa. Kwa hiyo kile nimemuomba rais, mimi nitaweka juhudi zangu hapa.
Kikubwa.
Nitatengeneza hii kitu iwe kubwa zaidi ili mapato ya hapa niende nikatimize ndoto ambayo nimemwahidi wana Yanga. Angalau tukose kose pate siku moja. Umeelewa? Angalau siku moja nini Siwema na Betha mje pale Yanga FM na waajiri pale Yanga, mnakuja mnatangaza, si ndio bwana?
Inshallah.
Tufike huko. Maana unajua sasa hivi watu ambao wamesoma wenye vipaji wako wengi.
Na pengine wanaipenda Yanga lakini fursa ndio zinakuwa hazipo.
Kumbe kwa hiyo sio kumbe tu malengo ya Yanga bali hata kwa ajira kwa vijana
Ajira pia, yes, kutengeneza ile. Kwa hiyo ndio kitu pekee. Lakini hivi vingine vyote nishakamilisha. Hivi vyote hivi sasa hivi.
Vyote vile
Mimi bado niko hapa.
Wako wasemaji hapa sasa hivi wananifuata DM, bwana nisaidie kitu fulani. Wallahi nawaambia sio
Haki ya Mungu.
Kwenye ligi yetu hii.
Na siwezi kuwataja. Kiligi hii na kuapia kwa Mwenyezi Mungu. Mtu anataka kwenda kwenye press ananiambia, bana, kesho naenda kuzungumza na waandishi wa habari.
Kwenye press.
Hebu niambie ni face vipi?
Niongee nini?
Nikaongee, niende kwa style gani pale? Kwa sababu wananiambia wewe hali unajua utabiriki. Kuna siku unakuwa mtu wa amsha amsha, kuna siku unabadilika unakuwa hivi na nini na nini, mtu wa fact, kuna siku unakuwa ueleweki na nini.
Mtu wa fact.
Nikaambia kutokana na audience ilivyo. Audience yetu nayo napenda heka heka. Kwa kuna siku inabidi unajiajaza, lakini haitakiwi hiyo ndio 100%.
Hiyo kila siku.
Ehe, usahau pia taaluma yako. Kuna wakati unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa wako watu wanafanya hivyo, kuna watu ambao kwenye idara zao, bana nisaidie kunitafutia mtu anaweza kanifanyia graphics. Kwa hiyo mimi kimsingi hapa nahudumia hizi idara nyingi hizi kwa ushauri.
Yaani vilabu vingi, idara nyingi.
Nyingi nazihudumia kwa ushauri. Hivi na shauri, hivi na shauri. Wakibisha sasa.
Majirani
Unatoa ushahidi.
Wakibisha sasa. Wanajua wakibisha sasa ndio nitakuja na ushahidi.
Na ushahidi.
Majirani
Lakini sasa hivi nawaambia kwamba lengo letu wote, kwa sababu niangalia wote ni vijana ambao tumeajiriwa. Kwa hiyo ambacho hata mimi naulizaga sometimes, ndio baba? Ambacho wewe unakijua share na mwenzako, msikae mkajifungia.
Na wewe unawafuataga unauliza.
Ya kabisa. Yaani yako mambo ambayo unamwangalia mtu, unaweza toka kumpigia simu bana, hivi hivi umelifanya fanyaje? Unaelewa? Kwa mfano wale mashujaa walikuwa na mtu wao mmoja wa graphics, alikuwa na idea yake ya tofauti. Kwa mimi nikampigia simu bana kumuuliza. Yaani kutaka kujua idea itoka wapi, ulifikiria nini? Kwa sababu unajua jamii ya Kitanzania, jamii yetu ya Kiafrika, mnyama sokwe.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.